Kwa watu ambao wametoka kwenye uchaguzi na wamejeruhiwa, kuna watu wameuawa.
Of course kuna unaibua psychological trauma kwa wale wafuasi wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA.
Mnamo mwezi Novemba tarehe 29 mwaka 2024, Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ilifanya kikao cha dharura ili kujadili kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika Novemba 27 mwaka huu na kisha kuja na msimamo wa chama hicho. Ni wiki sasa tangu kikao hicho kufanyika, wananchi pamoja na wanachama wa CHADEMA wanahoji kulikoni.
Kwa watu ambao wametoka kwenye uchaguzi na wamejeruhiwa, kuna watu wameuawa, kuna watu wamepotea, kuna watu wametumia gharama kubwa. Sasa walihitaji comforter in chief ambao ni viongozi wakuu wa chama ili waweze kujibu na kutibu majeraha yaliyotokana na madhila ya uchaguzi.
Frederick anaona kuwa kuchelewa huko kunaleta sintofahamu kwa wananchi na wafuasi wa chama hicho.
Kuchelewa kwa kutolewa maamuzi ya CHADEMA kuhusu kile kilichotokea katika uchaguzi wa serikali za mitaa kinatoa tafsiri mchanganyiko. Wengine wanaweza wakadhani labda ni tafakari ya kina. Wengine wanaweza kudhani kwamba pengine hizi tetesi zinazoendelea za mgawanyiko katika chama pengine zinaweza zikawa zinachochea kwa sababu kama kutakuwa hamna uimara na uthabiti katika viongozi wa juu katika kuketi na kufanya maamuzi, kwa namna moja au nyingine inaweza ikaathiri maamuzi na uelekeo wa kamati kuu. Lakini pia inawezekana ikawa ni tafakari ya kina na muda mrefu kwa ajili ya way forward.
Elineema Yuda ambaye ni mhazini wa BAVICHA jimbo la Ukonga na pia mwanaharakati anasema kuwa ukimya huo una madhara kwa wafuasi wa CHADEMA.
Kuchelewa kutolewa kwa maamuzi yanayotokana na kikao hicho cha dharura cha Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ndugu mtangazaji, juu ya kilichotokea kwenye kinachoitwa au unaoitwa uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Of course kuna unaibua psychological trauma kwa wale wafuasi wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kwamba ni kwa nini viongozi ama wajumbe wa kamati kuu ya chama baada ya kuketi hawajaja na tamko la pamoja linalotokana na kilichojadiliwa.
Mwanaharakati Frederick Mbwambo ameonekana kupingwa vikali na baadhi ya wafuasi wa chama hicho hii leo pindi alipohoji kuhusu ukimya huo.
Kwa hiyo nimetoa maoni yangu kulingana na namna ambavyo tumekuwa tukihendo masuala ya chaguzi kwa experience ya chaguzi zilizopita kama 2019, 2014, 2009. Baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa, a way forward ilitolewa immediately, tofauti sana na uchaguzi huu wa mwaka 2024. Kwa hiyo maoni ya watu juu ya maoni yangu ni uhuru wa kwao pia wa kutoa maoni. Kwa hiyo sioni kama ni jambo baya wala ni jambo ambalo linasumbua.
Mwanaharakati Frederick anatoa neno kwa kamati kuu.
Ushauri wangu kwa viongozi wakuu wa chama pamoja na viongozi wa kamati kuu, kuna haja ya kuwajibu wananchi na wapiga kura. Kuna haja hiyo kwa sababu viongozi ndio comforter, viongozi ndio wanatoa uelekeo na ndio wanatoa dira. Kwa hiyo ukimya wao unasababisha wanachama kutawanyika, kuvunjika moyo, kutokujua nini kinaendelea. Mpaka sasa hivi ni vyama mbalimbali vimeshatoa matamko yao, lakini bado sisi hatujatoa. Pengine inawezekana ikawa ni tafakari ya kinifu na ya kina, lakini kwenye siasa art of timing ni kitu pia cha muhimu cha kuzingatia. Kwa hiyo ni jambo ambalo ningeweza kushauri.
Katika kulifuatilia suala hilo kwa undani, Land Dwellers imemtafuta mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa CHADEMA John Mrema bila mafanikio.